Katikati ya mji, eneo la mtaa wa Mwangaza, barabara ya 8 jijini Dodoma, na kama ambavyo unaona umesababisha madhara ya ikiwemo mali kuteketea na baadhi ya fremu kwa maana ya maeneo ya wafanyabiashara ambayo yameteketea kwa moto. Chanzo hakijatajwa kuweza kufahamika zaidi, ambapo jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Dodoma limesema litaendelea kufanya uchunguzi kubaini chanzo cha moto huu, lakini kikubwa ambacho kinahisiwa huenda ikawa ni miundombinu hafifu ya umeme, miundombinu ambayo ni chakavu ya umeme ambayo imesababisha moto huu kuwaka, kwa sababu inaelezwa ulianzia katika moja kati ya frame kwa maana ya eneo la wafanyabiashara, na ndipo ambapo ukazidi kusambaa mpaka kuweza kushika maeneo mbalimbali ambayo yanapatikana katika eneo hili kwa maana ya maeneo ya wafanyabiashara, na hivyo wananchi wametakiwa kuweza kufanya wiring mara kwa mara kwa maana ya kurekebisha miundombinu ya umeme katika maeneo yao na katika nyumba zao, kwa sababu uchakavu wa miundombinu ni chanzo ama ni jambo ambalo ni hatarishi linaloweza kusababisha kupelekea mambo kama haya kwa maana ya moto kuwaka na majanga kama haya kuweza kutokea. Kwa hiyo sisi tumefika hapa tangu muda huo, wakati ambapo tukio lilikuwa limeelezwa kutokea na taharuki ni kubwa katika eneo hili. Wananchi wamefika wengi kwa kiwango kikubwa, na jeshi la zimamoto na uokoaji kwa kiasi kikubwa limefanya kazi kuhakikisha kwamba lina udhibiti na kuuzima moto huu, na mali kadhaa zimeweza kuokolewa, lakini hakuna madhara ambayo yametokea kwa binadamu zaidi ya mtu mmoja ambaye alionekana kupata mshtuko na akakimbizwa katika hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma. Mimi ni Emmanuel Shazi na hii ni Jambo TV moja kwa moja kutoka katikati ya jiji la Dodoma.
Mimi kwa majina naitwa Julius Malia, ni mdogo wa mmiliki wa hii nyumba, anaitwa Damian Malia, yuko Dar es Salaam. Hili janga limetokea nikiwa nyumbani, napewa taarifa kwamba janga limetokea la moto, na wenye fremu nao wamepata hasara kubwa, na hii nyumba ilikuwa tushatoa notisi ya tarehe 31 mwezi wa kwanza, natakiwa wahame ili tufanye ukarabati mzuri ili wakae katika nyumba nzuri, na wote walikuwa wamesharidhia, wote wapangaji wote walikuwa wamesharidhia wahame ili waingie upya nyumba ikiwa na matengenezo mazuri, wakae kwa usalama. Kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu ili tuijenge upya ili waweze kuingia.
Okay.
Maana ni muda mfupi sana tunaweza muda mfupi sana tukiwa tuijenge.
Sasa hatuna watu ambao wamepata athari kubwa za ama kuungua ama kufa, lakini ninatambua kwamba kama wafanyabiashara ambao wamepata mitaji kwa njia mbalimbali, wamepata mitaji kwa kukopa kwa taasisi za fedha, kwa ndugu jamaa na marafiki, kwa kuuza mazao na kadhalika na kadhalika. Wapo ambao wamepata mshtuko na wengine wamepata mshtuko mkubwa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutambua hilo, lakini pia kuwapa pole sana. Na miongoni mwa madhaifu hayo ni mchanganyiko wa aina ya bidhaa zinazouzwa katika eneo na katika frame ambazo zilikuwepo. Yako maduka ya frame yalikuwa yakiuza vipodozi, perfumes, yako maduka yalikuwa yakiuza vifaa vya kielektroniki, yako maduka yalikuwa yakiuza vifaa vya pikipiki na bodaboda, yakiwemo matairi, lakini wengine waliweka vifaa vya maduka yao kama yadi ama kama stores, na kulikuwa na items nyingi. Kwa hiyo baadhi ya vifaa hivyo ni vyakula vya moto, maboksi, matairi, mipira, eneo zote ni vyakula vya moto. Lakini hizo spirits pamoja na perfumes pia ni vyakula vya moto. Kwa vile pelekea kazi ilikuwa ngumu kidogo. Kwa kila mfanyabiashara aone umuhimu wa kuwa na vifaa vya kuzima moto kwenye biashara yake. Na teknolojia ya leo, kuna teknolojia nyingi sana ya utambuzi tu, vile ving'amuzi unaweka, unaita detectors. Ikitokea tu athari ya haraka tayari unapata taarifa kama kuna changamoto, unajihami kwa kutumia fire extinguisher. Lakini la pili na la muhimu sana, kuwa na mfumo wa haraka wa kutoa taarifa. Na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limeweka namba 114 ya kutoa taarifa. Lakini pia ukitoa taarifa ile, ingawa ni katika mazingira ya dharura na mshtuko, ni lazima pia uwasaidie taarifa ambayo ina ufasaha ili wafahamu wanakuja wakiwa wamejiandaa vipi. Ukipiga simu tu, bwana, na frame yangu moja hapa, kamoto kametokea, anayepokea anasema ni ka frame kamoja, kuna kamoto, anakuja na magari 10 ya zimamoto, haiwezekani. Lakini bwana, nina frame moja imewaka moto, zimeshika na frame zingine 20, 30, 10. Hawa wana weledi wa kupima uzito wa hiyo taarifa, watakuja na nguvu kubwa zaidi. Ni mitaji, hizi ni biashara.
Hapa ni walipa kodi tunaowazungumzia. Ni lazima sana kuwa na uendelevu wa biashara hata baada ya majanga haya. Na njia nyepesi ni kuwa na bima. Kwa hiyo wamiliki wa majengo, nirudie kusema, watu tunamiliki magari yenye thamani ndogo, milioni 8, milioni 10 kwa baadhi. Lakini tumeyakatia bima kubwa. Lakini mtu ana nyumba ya milioni 100, milioni 200, ana frame ya biashara akajenga milioni 130. Haya majengo hayana bima. Nafikiri tunakosea sehemu katika namna ya kutafakari haya mambo. Kwa hiyo nitoe rai kupitia mambo haya yakitokea ni kwamba tuone umuhimu sana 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 wa kukata bima ya majengo.
Mimi naitwa Hafidhi Hamisi Makumbura almaarufu Kiroboto. Wakati tunafanya mazoezi tukaona moshi mkubwa unatokea upande huku. Mara muda kidogo tukaona fire zinapita, tukabidi tusitishe mazoezi tukimbilie huku tuje kuangalia kitu gani ambacho kinachotokea. Bahati mbaya tukakuta majirani wenzangu hapa nyumba inaungua na fire imeshafika. Basi ikabidi hakuna kitu kingine cha kukifanya zaidi, tuanze kutoa msaada. Nguvu kubwa ikapatikana, tukaanza kuvunja baadhi ya sehemu ambazo zilikuwa zinaelekea moto, na tukaenda tukatoa matairi ambayo yalikuwa yanashika moto mkubwa.
Anaitwa Halfan Hamis Kabwe, diwani wa kata ya Uhuru, kata ambayo janga hili la moto limetokea majira ya saa 1 asubuhi. Binafsi napenda kutoa pole na kujipa pole sisi sote wakazi wa kata ya Uhuru na wafanyabiashara kwa ujumla. Vilevile napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru jeshi zima la zimamoto kwa kazi kubwa walioifanya. Tunajua moto ulikuwa ni mkubwa sana sana sana, lakini waliweza kupambana nao na wamekuja kwa wakati na wametumia vifaa vya kisasa kuweza kupambana na huu moto. Vile vile napenda kutoa shukrani za dhati sana kwa wananchi wangu wote wa kata ya Uhuru kwa kazi kubwa walioifanya kuonesha umoja, mshikamano na ushirikiano. Wameweza kushirikiana vyema sana na jeshi la polisi pamoja na jeshi la zimamoto katika kusaidia kuokoa mali pamoja na kusaidia kuzima moto huu. Kwa hiyo naomba sana umoja huu tuendeleze, wananchi wa kata Uhuru, tujipe pole sote na tuzingatie, tuchukue tahadhari kubwa sana katika majanga haya ya moto. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, napenda kuwashukuru sana. Tunajua taarifa zaidi zitakuja kupitia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Asanteni sana. Wananchi wangu kata ya Uhuru kwa kweli wapo katika hali ya taharuki, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu taharuki hiyo imepungua baada ya kuona kazi kubwa iliyofanywa na jeshi letu la zimamoto na jeshi la polisi.